Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana, mimi naitwa Sabrina Shaban. Niko hapa kwa jambo moja tu. Kama tujuavyo tuko mwisho wa mwaka huu na mwisho wa mwaka una mambo mengi. Waswahili wenyewe wanakuambia bwana, pameanza kuchangamka kwa kwenda kumaliza mwaka 2024. Lakini je, kuna mambo mengi mazuri ambayo yanaenda kufanyika mwezi wa 12. Sasa miongoni mwa jambo kubwa ambalo linaenda kufanyika bana ni kuhusiana na maulidi pamoja na sherehe ya ndoa ya mtoto wa Sheikh Abu Jadawi. Kwanza nikuulize, umealikwa? Mimi nimealikwa. Kama hujapata mwaliko huu, ndio huu hapa nakupatia kwa siku ya hii leo. Sasa maulidi hiyo pamoja na sherehe ya ndoa itaenda kufanyika tarehe 7. Okay, itaenda kufanyika tarehe 7 ya mwezi wa 12 Mbugani soko jipya pale katika viwanja hivyo. Sasa niko na baba mzazi wa binti huyo Jadida Adam Ramadhani ambaye anatarajiwa kufunga ndoa na mwenzake ambaye anaitwa Mohamed Rajabu. Leo niko naye hapa baba mzazi huyu, tuongee naye mawili matatu kuelekea shughuli hiyo kubwa kabisa ambayo yeye ameona aje na njia nzuri ya kitofauti kabisa kwa ajili ya kwenda kufanya jambo hili la binti yake. Wote tumezoea kufanya mambo tofauti tofauti, lakini yeye amekuja na staili nyingine kabisa, kuunganisha maulidi pamoja na sherehe ya ndoa ni jambo zuri sana. Sasa sijajua ni kipi ambacho alikifikiria mpaka kuunganisha majambo haya muhimu kabisa. Niko naye hapa, nitapiga naye story. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, kwema.
Baba wa bibi harusi.
Taban, hakika
Hongera sana kwanza, ndo ndoa ya binti wa kwanza ama ni sio mara ya kwanza unaozesha?
ni ndoa ya binti yangu wa kwanza, wa kwanza kuzaliwa, na ndio kwa mara ya kwanza anakwenda kumuoza
Kwa hiyo ni mara ya kwanza unafanya shughuli kama hii ya ndoa kama mzazi.
kama mzazi.
Experience inakuwaje? Experience inakuwaje? Kuna ugumu wote ambao unaupitia katika kuandaa majambo haya?
Jambo lolote huwa lina changamoto zake, lakini kwa upande wangu sio sana, kwa sababu mimi nina kaka zangu ambao waliwahi kuozesha na mimi ndio niliokuwa kinara katika kufanya maandalizi.
Okay.
Lakini pia kuna wadogo zangu ambao walinitangulia wamewahi kuwaoza mabinti zao, lakini kinara nilikuwa ni mimi.
Okay.
Kwa hiyo na experience katika kuyaandaa majambo.
Haya, hongera sana bana. Kabla sija kufahamu mengi zaidi kuhusiana na shughuli hii kubwa kabisa, Jadida kama Jadida tukimzungumzia ni binti wa namna gani? Wewe kama baba, wewe kama mzazi unamuelewa vizuri, unamuelewaje?
Kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu maulud yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa huwa anazaliwa katika fitra. Fitra ni yale maumbile yaliyo sawa. Mtume anasema illa abawaihi, isipokuwa wazazi wake, yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, isipokuwa wazazi wake wanaweza wakamfanya yule mtoto kufata mila ya Kiyahudi au kufata mila ya Kinasara au kufata mila ya Kimajusi. Kwa sisi kama wazazi tulisimama katika malezi ya binti huyu, tumemlea katika misingi ya dini, na kweli walillahi alhamdu ameleleka, kwa sababu mtoto mara nyingi huwa anafata malezi ya wazazi wake au ya nyumba anayolelewa. Kwa hiyo ni binti ambaye amelelewa katika malezi ya dini ya Kiislamu na tabia iliyokuwa njema, lakini pia kasoma dini pamoja na secular kasoma.
Okay. Shukrani sana. Hongera sana kwa hatua nzuri ambayo umefikia kwa malezi kwa ujumla ambavyo umeweza kumlea na mpaka muda huu hapa anaenda kukamilisha nusu ya dini hivi karibuni insha Allah tarehe 7 ya mwezi wa 12. Wewe kama mzazi, hii idea ya kuunganisha maulidi pamoja na sherehe ya ndoa ilikujaje?
Taban ni kwamba maulidi kwa namna ambavyo inafahamika ndani yake huwa anaswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo lolote likitanguliwa na swala ya Mtume au likiambatana na swala ya Mtume, basi huwa lina baraka ndani yake. Mathalan, kuna vitu vinavyoitwa vipingamizi katika masala ya ndoa. Ili viondoke hivyo vipingamizi, basi jambo hilo ni vyema likaambatanishwa na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio maana tukafundishwa hata tunapoomba dua zetu sisi ili zirufaishwe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zitanguliwe na swala ya Mtume, au linaweza likatangulia jambo, dua ikatangulia, lakini baadaye akatakiwa rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nilipendelea kuliambatanisha jambo hili kwa ajili ya kutafuta baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Okay. Shukrani sana. Sasa wewe kama mzazi na jambo hili ndo unaenda kulifanya, watu wamekuwa wakitumia namna nyingi tofauti tofauti kwa ajili ya sherehe za ndoa za mabinti zao, lakini wamekuja na jambo hili la kitofauti. Sasa wewe kama mzazi na jambo hili ambalo unaenda kulifanya la utofauti kabisa la maulidi pamoja na sherehe ya ndoa hapo hapo, kuna tuseme kuna changamoto gani ambazo umezipitia ama umejifunza nini katika kuandaa hafla hii kubwa kabisa kwa ajili ya binti yako?
Ni kwamba kwa kweli unapotaka kuandaa jambo kubwa kwa ukubwa wake kama hili, ni wewe mwenyewe huo umejipanga. Usitegemee watu, na kama utategemea watu basi iwe ni kidogo sana, lakini lazima uwe umejipanga. Ni jambo ambalo linahitaji pesa, lakini pia linahitaji ushiriki wa watu wengine kukusaidia namna ya kupanga, japokuwa kilio na mwenyewe. Na walillahi alhamdu, kwa namna ninavyoishi hapa Mwanza, ninaishi vizuri na majirani, naishi vizuri katika mujtamaa. Kwa hiyo kwa kweli nimeona ushiriki wa watu kwa kiasi kikubwa, na ninaamini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya masiku machache yaliyobakia tunakwenda kufanikiwa inshallah katika kuliandaa jambo hili. Taban,
Naam, sasa katika ndoa hii ambayo inaenda kufanyika tarehe 7 mwezi wa 12, wewe kama mzazi ni furaha gani ambayo upo nayo kwa kumtoa mwanao kimasomaso siku hiyo?
kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli binti huyu amejihifadhi. Miongoni mwa mambo ambayo yananifurahisha, hakunitia aibu. Manake toka mwenendo wake wa tangu alivyoanza masomo, alipokuwa baby class, pre standard 1, baada ya hapo akaanza standard 1, kasoma mpaka darasa la 7, na kote huku alikuwa anasoma private. Manake baby class kasomea pale Usagara English medium, baby class pamoja na pre standard 1. Alipoanza darasa la kwanza tulimpeleka Kilinjiko, shule ya dini hii, na ndio maana nikasema akalelewa katika malezi ya dini. Kule Kilinjiko amesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la tatu. Tukamuhamisha tukampeleka Zabiha Islamic iliyoko Kinyerezi, Dar es Salaam. Pia ni shule ya Kiislamu hii. Kasoma kuanzia la tatu mpaka la saba. Alipomaliza tukamleta hapa Mwanza Nyasaka Islamic, ni shule ya dini pia. Kasoma form 1 mpaka form 4. Alipomaliza form 4 akafaulu, amekwenda 5 na 6 hapo hapo Nyasaka. Kamaliza form 6 akapata ufaulu wa kwenda chuo kikuu. Akachagua vyuo viwili, UDOM na Muslim University of Morogoro.
Naam.
Na kote akachaguliwa, lakini yeye akaamua kuchagua Muslim University of Morogoro, chuo cha Kiislamu.
Naam.
Kasoma mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu na amemaliza. Na hivi juzi tu alikuwa katika graduation yake kule Morogoro.
Naam.
Kwa hiyo ukiangalia shule ambayo sio ya Kiislamu aliyoisoma ni baby class na pre standard 1 pale Usagara. Lakini baada ya hapo shule zote ni shule za dini. Na ndio maana tunasema amelelewa malezi ya dini na tabia njema. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yamenifurahisha sana ni kile kitendo cha binti yangu kujihifadhi, hakunifedhehesha, hakunidhalilisha mpaka akamaliza masomo yake ya chuo kikuu. Na amemaliza tu, Mwenyezi Mungu akajalia akawa amepata mchumba. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yananifurahisha sana ni kwamba akamaliza masomo, lakini pia amepata mchumba wa kuolewa naye. Na shukurani zote zimwendee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo mpangaji wa mambo yote.
Sasa hili jambo la ndoa ni yeye ndo alileta mezani, baba mimi nimepata mtu nataka kuolewa, ama mchumba mwenyewe ndo alikuja akasema bana, hapa kwenu tumeona?
Taban mchumba alikuja, lakini kwa mara ya kwanza alikwenda Dar es Salaam. So unajua mimi na wake wawili. Bi mkubwa yeye anaishi Dar es Salaam, Mbagara Charambe, na bi mdogo anaishi Mwanza. Kwa hiyo na wake wawili.
Sasa mara zote alikuwa akifunga akipata likizo, kwa sababu Morogoro na Dar es Salaam ni karibu. Kwa mara nyingi alikuwa anakwenda Dar es Salaam kwa mama yake. Kwa hiyo huko ndiko mchumba alikomuonea na akafika kwa mama yake ambaye ni mke wangu mimi. Kisha mama yake akamwambia ngoja amalize masomo, kwa sababu ndo alikuwa mwaka wa mwisho. Amalize masomo kisha tutapeleka taarifa kwa baba yake. Baba yake akiridhia basi mambo yataendelea. Na kweli alivyomaliza masomo, kabla hata ya graduation, mke wangu ambaye ni bi mkubwa akaniletea taarifa kwamba Jadida anahitaji kuchumbiwa. Swali langu la kwanza, anayemchumbia ni Muislamu? Anambia taban ni Muislamu, ni mtu wa dini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mtu anataka kuoa na mkaridhishwa na dini yake na tabia yake, muozesheni. Baada ya kuuliza dini nikaambiwa ni Muislamu, lakini pia nikauliza tabia yake ikoje? Ana tabia nzuri, ni mtu ambaye anaswali swala tano, na kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza machafu na maovu, basi nikajiridhisha kwamba ana tabia njema. Lakini pia nikaambiwa anatoka kwenye nyumba yenye dini, baba yake ni imamu wa masjid, lakini pia baba yake amekwenda hija. Kwa hiyo mambo mengine ya siri tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala, tunahukumu dhahiri. Kwa hiyo mimi nikawakaribisha walete posa.
Okay.
Kwa hiyo walikuja mpaka Mwanza, yeye na baba yake, yani muoaji pamoja na baba yake, lakini na watu wengine watatu ambao waliambatana nao kwa ajili ya kuleta posa. Nikaipokea ile posa na hatukutaka mambo mengi, pale pale wakalipa mahari na wakapanga tarehe ya ndoa. Taban ndivyo ilivyokuwa.
Mashallah, walijipanga kweli kweli, mtaka kuchelewesha mambo. Shukrani. Sasa katika sherehe na pamoja na maulidi ambayo inakufanyika tarehe 7, ni kitu gani ama ni sehemu gani ama ni shughuli gani ya kipekee ambayo itafanyika siku hiyo, na wewe kwako unaona hiyo itakuwa ni ya kipekee sana na ni nzuri pia?
Taban mimi nimeonelea nyakati za kufanya sherehe ni nyakati za usiku, kwa sababu kwanza kunakuwa na utulivu, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanafanya kazi serikalini, kwenye mashirika na makampuni mbalimbali, lakini nyakati za usiku wanakuwa pia wana fursa, wanayo nafasi hiyo. Kwa tukaonelea ni vizuri basi sherehe hii tuifanye nyakati za usiku baada salati al-isha, ambapo kila mmoja atapata fursa ya kuhudhuria katika shughuli hii. Ninachopendelea mimi ni kwamba kila atakayepewa taarifa kwamba anahusika na kipengele kuwasilisha katika shughuli hiyo ajipange, kwa sababu itakuwa ni shughuli ya aina yake, shughuli ya kipekee, naamini itakuwa hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sasa waalikwa wakubwa kwenye sherehe hiyo ni kina nani, ama kuna kadi maalum au mtu yoyote anaweza akaja kwenye shughuli hiyo? Na ama ina mgeni rasmi, na mgeni rasmi ni nani?
Taban, kwanza mwenyeji wa shughuli ni Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Samahat Sheikh Hassan Musa Anzuruni wa Kabeke, ndio mwenyeji wa shughuli ya binti yetu. Lakini pia tunaye mgeni rasmi ambaye ni Sheikh wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Hassan Idi Hassani Kiburwa. Lakini pia huyu ndio shekhe wangu mimi na ndiye aliyenilea nilipokuwa Ujiji. Maki elimu yangu ya dini nimeipatia Ujiji, japokuwa baada ya hapo nilijiendeleza, mfano Markaz cha Ng'ombe pale, chuo cha Wamasri, na baada ya hapo nikaenda Thanawi, na baada ya hapo nikapita kwa mashekhe. Lakini aliyenipa msingi mkubwa ni Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa, shekhe wa mkoa wa Kigoma. Sasa anakuja kushiriki ndoa ya mjukuu wake, manake huyu anakuwa sasa ni mjukuu wake, ndiye atakayekuwa mgeni rasmi, lakini pia ndiye atakayepata fursa ya kuzungumza katika ndoa ya binti ya mjukuu wake. Taban. Lakini pia watakuwepo mashekhe wengine. Tutakuwa na Shekhe Msafiri Kitumbo kutoka Shinyanga, lakini pia atakuwepo Sheikh Hamisi Juma Sungusungu, naye pia atakuwa ni mmoja katika wale watakao zungumza, na mashekhe wengine mbalimbali tumewaalika. Lakini pia tumetoa mialiko ya kadi, na kwa kuwa sasa ni vigumu kila mmoja kumpa kadi, maanake ni vigumu kumtambua kila mmoja, ndio maana tumetoa matangazo redioni, na nyinyi wenyewe mnafahamu Kwamba kuna jingo ambalo linapigwa redioni la kualika Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, lakini pia mention zinasomwa, lakini pia tunatoa matangazo katika YouTube Abujada Online TV na Zainab Online TV na Iqra FM TV. Matangazo yote hayo yanatolewa kwa ajili ya kuwakaribisha wale ambao hawajapata kadi, na pia nichukue fursa hii ya kuwakaribisha wale ambao hawajapata kadi waweze kujumuika pamoja na sisi. Tabani.
Sasa Shekhe, tungependa kujua maandalizi mpaka muda huu, maana ni muda mchache umebakia, yamefikia wapi kwa ujumla?
Maandalizi yako vizuri. Kwa mfano katika hatua ya upambaji tushakamilisha, lakini vipaza sauti vimekamilika na pia hata mataa kufungwa pale, maandalizi hayo yamekamilika. Lakini pia upande wa chakula tunataraji kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuchinja ng'ombe wawili, lakini pia ng'ombe hao wataambatana na mbuzi pamoja na kondoo. Kwa hiyo upande wa maandalizi ya sherehe yetu naona uko vizuri, na mashehe wote wamepata taarifa na wamenihakikishia kwamba watashiriki katika shughuli yetu. Kwa hiyo tuko vizuri upande wa maandalizi.
Tuseme kwa asilimia ngapi katika 100?
Mimi niseme kwa asilimia 85. Asilimia 15 tu ndio iliyobakia. Naam, lakini asilimia 85 maandalizi yamekamilika.
Haya, kuna kipi cha ziada ambayo kitavutia sana watu wengi sikio, kwa maana kuna sherehe zimeunganika hapo, maulidi pamoja na sherehe ya ndoa ya binti yako. Sasa kuna pengine kuna waimbaji wa kaswida, kuna shughuli gani vya kusherehesha pale ambacho itafanya watu wafurahie?
Kwa kweli la ukweli husemwa, tunazo madrasa hapa ambapo hatupendi tusikose, kwa sababu kwa kawaida zinapoalikwa madrasa hizo huwa zinafanya vizuri na zinakonga nyoyo za watu. Mwanzo ni madrasatu Imam al-Habshi ambayo inaongozwa na Sheikh Masasi. Kwa kweli hawa wanafanya vizuri sana katika sherehe za Maulidi na hata sherehe za harusi. Ndio maana utaona hata kuna kaswida ambayo imetungwa rasmi kwa ajili ya binti yangu Jadida Adam. Na kwa wale ambao wanafuatilia katika mitandao ya kijamii katika chaneli zetu Abujada Online TV, Zainab Online TV, Iqra FM TV, naona kaswida hiyo inataraddad kwa sababu tayari imekushakuwa inachezwa mara kwa mara. Kwa hiyo madrasa hiyo tutakuwa nayo na itatumbuiza kaswida rasmi ambayo imetungwa kwa ajili ya binti yangu. Lakini pia madrasa nyingine ambayo imekuwa ikifanya vizuri ni Madrasatul Hasanain, na yenyewe pia tutakuwa nayo. Lakini pia tutakuwa tuna Madrasatu Mu'min ya Kabuhoro, nayo imekuwa ikifanya vizuri, na madrasa nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika mkoa huu wa Mwanza pia tutakuwa nazo. Kwa hiyo watarajie mambo mazuri wale watakaohudhuria inshallah.
Na wale ambao sasa wamepanga kukosa, inshallah Allah akiwafikisha salama, hebu watamanishe, unawaambia nini?
Mimi ninawaeleza wataenjoy, watafurahia shughuli hiyo. Maanake ni shughuli ya kipekee, ni shughuli ya aina yake. Kwa kweli tumejiandaa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo wawe tayari tu kupokea mambo mazuri inshallah.
Naam. Sasa Sheikh, katika hafla kama hizi unaona zina mchango gani katika kuimarisha mshikamano mzuri kati ya familia pamoja na jamii?
Niseme tu kwamba kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an atueleza katuumba mwanamume na mwanamke. Yani anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Na miongoni mwa dalili zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kukuumbieni nyinyi wanamume wanawake, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na kuhurumiana. Kwa hiyo anapokuwepo mapenzi na huruma baina ya wanandoa, hii inapelekea pia hata kwa wazazi wa pande mbili kujengeka mapenzi pamoja na huruma. Kikubwa zaidi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hawa wanandoa, Mwenyezi Mungu ajalie washikane, wawe na mawadda, wawe na rahma. Hii itapelekea hata kwa familia hizi mbili, familia ya anakotoka mwanamume na anakotoka mwanamke, pia yawepo mawadda, yawepo mapenzi. Maana nisitumie neno mawadda, yawepo mapenzi pamoja na huruma. Kwa sababu nini? Hawa wawili wametunganisha. Hilo ndio kubwa zaidi tunaloliombea inshallah.
Sasa na unajua katika harusi, baadhi ya harusi ambazo zinafanyika kwa zama hizi hapa, watu wameweka nyuma sana dini, lakini wamekuja kuunganisha jambo hili lililo na baraka zaidi. Unawaambia nini sasa wale ambao wanafanya sherehe hii ya ndoa nje ya mipaka ya dini?
Kwa kweli mimi na wanasihi warejee katika dini ya Allah, kwa sababu unapofanya ndoa Na ukasherehekea nje ya mipaka ya dini, kwanza Mwenyezi Mungu huwa anaondosha baraka kwenye jambo lenyewe. Badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutia baraka kwenye lile jambo ili maharusi waweze kudumu, Mwenyezi Mungu anaondosha baraka. Siku mbili tatu kunatokea mukhasama, ugomvi, na inakuwa ni sababu ya kuachana. Kwa nini? Kwa sababu umesherekea nje ya mipaka ya dini. Kwa mimi ninawanasihi warejee katika dini. Tusherehekee kama hivi kwa kufanya maulidi, kwa kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ifanyike ile kazi ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Watu waamrishane mema, wakatazane mabaya. Ni mambo ambayo yanakubalika katika dini na wanasihi hivyo.
Naam, sasa Sheikh, kwa kumalizia, ni nani ambaye ungependa kumshukuru kwa mchango wake mkubwa sana ambaye amekuonyesha mpaka muda huu kupitia maandalizi hayo ya sherehe pamoja na maulidi ya binti yako?
Kwanza mimi nichukue fursa hii kumshukuru mke wangu Bi Mkubwa. Amekuwa bega kwa bega na mimi kuhakikisha jambo hili linakamilika. Lakini pia nimshukuru Bi mdogo Bi Khadija binti Kawewe, kabla hata ya mke wangu mkubwa ambaye ndio mama wa bibi harusi kufika hapa Mwanza, yeye alianzisha vikao, kawaita kina mama wenzie, kawafikishia taarifa hizi, kagawa kadi, kaanza kufuatilia michango upande wa kina mama. Kwa kweli amefanya kazi kubwa. Mimi ninamshukuru sana, lakini pia ninamuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumpa moyo huu huu, asije akabadilika. Kwa kweli kafanya juhudi kubwa sana, amempigania binti yangu ambaye ndio binti yake mlezi. Kwa hiyo pia ninawashukuru sana wake zangu wawili, wamekuwa bega kwa bega na mimi kuhakikisha jambo hili linatimia. Lakini pia niwashukuru akina mama wanaoshiriki katika dua pale kituoni, katika taasisi ya Abu Jadawi Islamic Foundation. Nao pia hawakunitupa, hawakuniacha hivi hivi. Wamekuwa na mimi bega kwa bega mpaka jambo linakwenda kutimia. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri taban.
Haya Sheikh, sasa mwisho kabisa tungependa uwaalike wewe mwenyewe kwa muda huu hapa Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, lakini pia ututajie eneo ambalo shughuli hiyo itafanyika, ni siku gani pia pamoja na muda.
Kwanza niseme, nirudie maneno yangu niliyosema mwanzo. Ni vigumu kila mmoja kumtambua na kumpa kadi. Na kuna mwingine unaweza ukawa unamjua na una ukaribu naye, lakini kwa sababu ya kutingwa ukaghafilika, ukasahau. Na ndio ubinadamu, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa yule ambaye nimesahau kumpa kadi, ninatoa mwaliko wa ujumla. Ninawaalika Waislamu wote na wale wasiokuwa Waislamu, ndugu, jamaa, majirani, ninaoamiliana nao katika kazi, ninaoamiliana nao katika mambo ya kimujitamaa, lakini pia mashekhe wote, maimamu wote, walimu wa madrasa pamoja na madrasa zao, wake kwa waume, ninawaalika wahudhurie katika sherehe ya binti yangu Jadida binti Adam ambayo tunataraji itafanyika tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2024. Itakuwa ni siku ya Jumamosi baada salati al-isha mubashara. Tukishamaliza kuswali swala ya isha tu, nadhani itakuwa ni saa 2:30 usiku shughuli itaanza. Ni hapa hapa jijini Mwanza, mjini kati kati. Ndoa inafanyikia mjini kati kati, sio porini. Mjini katikati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya, katika viwanja vya Masjid Mufti Abubakar bin Zuberi. Wafike baada salati al-isha, tushiriki pamoja taban.
Shukrani sana Sheikh, nikushukuru kwa muda wako, nikutakie maandalizi mema ya kwenda kukamilisha sherehe hii pamoja na maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kumtakia kila lililokuwa la kheri binti yako Jadida.
Na mimi nakushukuruni sana kwa kuweza kufika na kunifanyia interview. Kwa kweli mmelichangamsha jambo. Allah kulipeni kila la kheri taban.
Amina inshallah. Huyo ndio baba mzazi wa binti Jadida Adam Ramadhani ambaye hivi karibuni anaenda kufunga ndoa na kuingia katika nusu ya dini na mume wake mtarajiwa tuseme Mohamed Rajab tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2024. Mwaliko kama huu hapo mmeupata, singeweza kuwafikia nyote, lakini kwa muda huu kila ambaye amesikia basi insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tarehe 10 na mwezi wa 12 tarehe 7, naam, afike pale Mbugani Soko Jipya katika viwanja hivyo vya Sheikh Abubakar bin Zubeiri. Mimi ni Sabrina Shaban, nyuma ya kamera hapo Hassan Yusuf, natakia kila lilokuwa na heri. Mwaliko mmeupata.